Conference. Action sio ati mtu kuongea kwa Nairobi kwa press conference. Tunataka action ya wale watu wanauliwa. Tunataka kuona serikali inafanya nini, na wakikosa, leo tumeanza maandamano ya 1000 people, si ndio? After 2 weeks, baada ya wiki 2 tutakuwa na demonstration rally ya watu 10,000. 2 weeks. So leo tunataka kumpatia Duale na watu wake, William Ruto na watu wake, serikali na watu wake, tunawapatia 2 weeks kuwauliza Wakamba mtawafanyia nini? Na sisi tuko pamoja. Si leo tumejitokeza? Leo tumejitokeza watu 1,000. Tarehe 27, 27 ya June, tutakutana watu 10,000 pale stadium. Tunakuta wapi? Tutakutana watu 10,000. Tunawakuwa wapi katika hii serikali ya Ruto? Watu wa Kitui tunawakuwa wapi? Hatuna usalama, hatuna chakula. Hebu angalieni hapa ni town. Hapa sio Kitui town. Nani hapa kuna mshahara? Mtuku kuna mshahara? Umeshiba leo? Na tuko town. Kama sisi watu wa town tuna shida, na wale watu huko mbali wanakula nini? Tunataka kukaa tarehe 27 tuulize tough questions to this government. What are you doing to the people of Kitui? Tuwaulize viongozi wetu wote, mnafanyia nini watu wa Kitui? Hapa hakuna kubembelezana tena. Hapa hakuna uzuri tena. Hakuna uzuri tena. Mimi nimezaliwa hapa. Yule hataki kutuheshimu tutamwonyesha. Ati watu wakuje kutoka wapi wa watu wetu? Hatutakubali. Leo kama Wakamba, leo kama watu wa Kitui, tunawapatia 2 weeks notice. Nakumbuka vile Raila alikuwa anapeana notice na watu wanatokelezea. Si leo tumetokelezea? Leo tumetokelezea bila notice yoyote. Sasa leo tunapeana notice. Tarehe 27 tutakutana wote stadium. Kutoka hapo tutaenda kwa governor, tutamuuliza maswali. Kutoka hapo tutaenda kwa county commissioner, tutamuuliza maswali. Tutaenda pamoja.
Tunaambia Mheshimiwa Rais, tunataka kila mwananchi wa Kitui wasifanye kitu inaitwa retaliation. Tusilipe kisasi. Tunataka idara ya security wahakikishe ya kwamba kila mmoja wetu ambaye anaishi katika Jamhuri ya Kenya ako na amani. Katiba inapeana haki yenye huwezi chukua kwa mtu, haki ya uhai, haki ya kuwa na mali na haki ya kuishi mahali popote unataka. Hakuna vile Wanakenya wowote. Tuliona Mheshimiwa Rais wakati bandits walipigana watu huko Laikipia, wewe mwenyewe ulienda ukaenda kuwazungumzia na ukapeleka wanajeshi. Leo hii Wanakitui wanauliwa na umenyamaza. Tunakuuliza Mheshimiwa Rais, unataka kuongoza watu wamekufa? Unataka kuongoza watu wamekufa? Na wewe Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka,
Want peace, we demand peace and we need peace. Hiyo ni haki yetu na hatukubembelezi na lazima utatupatia.